Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi yakhsha wa yakhdau man ya'buduhu wa yatibu limunajatihi yashal al-'abdu wa yarkuduhu wa litalabi thawabi yaqumu al-musalli wa yasjuduhu. Subhana kalamuhu sayah wa la yahtaju illa yuqala jurjuduhu. Judd litaslima limustaqima jurjuduhu. Man shaba'a wa akala falam yarduduhu. Ma jaa fi al-Qur'ani kadhina wa ma jaa fi sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam falam narduduhu. Ama an taqula fi al-Qur'ani bi ra'yika fa innaka tabruduhu. Alaysa hadha i'tiqadukum ya ahla al-khair? Thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tasliman kathiran kathira wa ala alihi wa sahbihi as-sa'adatu النجبا hum ahlul maghfira wa ahlut taqwa ya rabbil alamin ya qadi al-hajat. Ikhwani fillah, baada kumshukuru Allah jalla fi ula wa thana, subhanallah bihamdi ala kulli hal, na kuziomba rahma na amani zimwendee Imamu Thaqalain habibina al-Murtada al-Mujtaba Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallama. Anwani yetu ya leo, darsa letu hii inazungumzia jini cheche, jini cheche au jini kicheche. Jini cheche, lugha nzuri ni jini cheche. Jini cheche ni nani? Katika taarifa za ilmu au taarif au definition ya ilmu al-a'lamu al-jinni, ulimwengu wa majini, katika minhum, miongoni mwao kuna jini cheche. Jini cheche ni jini ambaye yeye binafsi hutumika katika kuwadhuru wanadamu jinsia zote za kike na za kiume. Ukanda wa pwani hasa kuanzia Rufiji kwenda Lindi mpaka Mtwara na inafika mpaka maeneo ya Tunduru, Ruvuma, Songea na maeneo haya Dar es Salaam. Kwa watu wale wa zamani waliwahi kusikia jini cheche. Jini cheche ni maarufu, ni jini ambaye anatengenezwa katika mfumo wa kichawi, huingilia na huwaingilia kitendo la ndoa kimapenzi akina mama, kwa maana ya wanawake, sio subiani, sio jini mahaba, sio jini ankisi. Huyu anaitwa cheche. Nieleweke vizuri, kuna jini mahaba, subiani mahaba, kuna ankisi mahaba na kadhalika. Huyu anaitwa cheche na wengi huyo hawamjui. Huyu sifa yake kubwa huwaingilia akina mama, huwaingilia watoto wadogo, huwaingilia wanawake lailan, usiku, wa naharan, na mchana, idha namati, pale pindi anapokuwa amelala. Na pia huwaingilia liwat, baadhi ya wanaume huona sehemu yake ya siri ya maumivu ya nyuma ina maumivu makali, hawezi kukaa na kadhalika. Lakini hususa akina mama vile vile, kwa maana ya wanawake, na vile vile uzaa nao na wafanyia madhila makubwa na huvuruga hata mimba au ujauzito wa kina mama hao. Huyo anaitwa cheche. Muda mwingine anaweza mwanamke akapata ujauzito ghafla, akaota kama ipo katika hedhi, asubuhi akiangalia mimba imetoka, au anahisi kama ana mtoto, tumbo linacheza, kiumbe kinaenda kulia na kushoto, shimala wa yamina, khalfan wa amama, lakini siku mbili tatu inakuwa premature labor, mimba imeharibika, hakuna mimba tena. Utapima fallopian tube, utapima mfumo wa hedhi, mfumo wa mayai, mfumo wa njia, corona tagoa, zile njia za siri za kina mama, uko vizuri, una infection yoyote of diseases, hauna maambukizi ya maradhi ya namna yoyote. Lakini jini cheche anafanya kazi hii. Pia jini cheche ana tabia ya kunyonya na kula damu ya vichanga pale kabla vijakuwa vichanga, mfumo wa damu unapokuwa baada ya manii kuwa manii, kisha inakuwa ni damu, basi zile damu huzila kwa njia ya ndoto, unakimbizwa au ku premature labor, ule ujauzito kuharibika. Wataalamu wanaweza wakapima wakakuweka katika bed rest, yani kitanda cha mapumziko mwanamke akiwa mjamzito, wakasema wewe usifanye kazi ngumu ukiwa mjamzito. Lakini jini cheche hana hilo, anatafuna vitoto, anatafuna vichanga, anaharibu vichanga hivyo. Huyu anaitwa jini cheche. Jini cheche huyu kwa namna moja namna nyingine vile vile hupenda kuwaoa na kufunga nao ndoa na kuzaa nao baadhi ya wanawake ambao wanawachezea na waingilia na pasipo kujijua wenyewe kwamba hao wameingiliwa na jini cheche. Haya mambo yapo shahidan dhahiran, na haya mambo yanatokea na yanafanyika. Jini cheche huyu vile vile husababisha kuvuruga mfumo mzima wa mahusiano pamoja na uchumba. Utamkuta mtu kachumbia hapa anakataliwa, anaenda hapa anakataliwa, anaenda pale anakataliwa, anamchumbia binti, anachumbiwa na mwanamume huyu anamkataa, mwanamume huyu anamkataa, binti ashakataa wanaume 6 wa 7 wala 10.
Mpaka 10. Na mwanamme pia ana bahati mbaya ya kukataliwa, maana anataka kusoma, mara sina muda, mara nimeamua basi, mara wazazi hawataki, mara vile, yani ile vinuksi tu na shari vya jini cheche. Haya mambo hutokea vile vile. Mwisho anakuja kuangukia, anaolewa na mtu ambaye baladhuli tu, la maana fiha, mtu ambaye hakumpenda, hakumtaka, umri ushakwenda, siku zishakwenda, anaona bora niolewe tu, au mwanamme bora nioe tu, maana muda unakwenda. Haya yote ni madhara ya jini cheche, na kutopata ushauri, kutokupata dua, kutopata kukaa na watu wema. Mtu anaona mimi sijaamua bwana, mimi nataka mtu ninaompenda yeye mwenyewe. Una mtu unaompenda yake, anaompenda anaompenda Allah. We ni mtu ambaye tu unaomtaka uishi naye kama stara. Ukitaka mtu unaompenda mwenye tabia njema atakuridhisha wewe, hakuna. Sisi wenyewe Allah hatumridhishi kwa tabia zetu, na wala hatumfurahishi Allahu subhanahu wa ta'ala, na wala hatuna mapenzi kwa Allah. Toka mwanadamu gani atakuridhisha? Mwanadamu gani ataonyesha upendo? Yupi? Man huwa illa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana yuhibbuna wa yuhibbu ummatahu, alikuwa anatupenda na akiupenda umma wake. Lakini sisi hatuwezi kuwa na mapenzi 100 kwa 100, digrii 100 kwa 100, haiwezekani. Mwanadamu anachukia, mwanadamu anaghadhibika, mwanadamu ananuna, mwanadamu ana hasira, mwanadamu anatawaliwa na majri dami ashaitani, mishipa yake ya damu inapita majini wa kishetani. Mwanadamu anayaona mengi, hawezi kuwa hivyo unaomtaka wewe. Hapa natoa tahadhari kwa vijana wa kileo, hususan wa kiume na wanawake, wana tabia kuchagua mtu ambao msomi mzuri, mwenye mapesa, mwenye mahela. Mchague mcha Mungu, masha Allah. Kama ni mapesa ya takwa, kama ni ilmu ya takwa, anataka mtu msomi, mwenye hela, mwenye ufunguo wa benki, mwenye shepu, handsome. Yani utafikiri yeye kaumba. Yani yeye ameshirikiana na Allah kumtengeneza mwanamme au kashirikiana na Allah kumtengeneza mwanamke. Subhanallah, hii ni kufuru na ni dhambi kubwa kwa wale Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, hili ni darasa na ni mawaidha vile vile. Tusifanye hivyo, Allah hapendi. Sisi tumehusiwa dini wa khulqu, dini ya mtu na tabia nzuri, na tabia huwezi kuijua mtu mpaka umpeleleze, mpaka umchunguze, mpaka uishi naye. Huwezi kumwona mtu kavaa mavazi mazuri tu ukamwona anaingia msikitini vizuri ukasema ana tabia nzuri. Umeishi naye, akhlaqi yake unaijua. Tabia sio mavazi na tabia sio swala. Tabia sio kwenda madrasa. Tabia ni mfumo wa maisha mwanadamu. Mchunguze, mpeleleze miezi 6, mwaka mzima, upate tabia zake ni akhlaq, na ujue dini yake imekaa sehemu gani. Mambo ya riziki yanakuja tu, mambo ya maisha yanakuja. Wallahi, maisha ya dunia ni munkata, ni maisha yenye kukatika. La ladhatan fiha wala alkhulud, haina ladha ndani yake wala hakuna maisha ya kuendelea milele. Kwa hiyo mtu kuwa na pesa, si kuwa na masters, kuwa na PhD sio hoja. Wewe ukiwa na haya unaumwa jini cheche, unaumwa jini cheche, na utachelewa sana na utapoteza muda sana. Lakini kumbuka mbele ya Allah utaulizwa kwa kila neema. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim, siku ya kiyama utaulizwa kila neema uliokuwa nayo, umri, afya, maumbile, mwili, ulitumiaje? Maana kila kiungo kitaulizwa. Yauma nakhtimu ala afwaihim, siku ambayo tutafunga midomo yao. Utaulizwa kidole, utaulizwa kifua, utaulizwa sehemu nyeti, utaulizwa mdomo wako, ulitumiaje viungo hivi, organs zote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla umekufa leo, ghafla umekufa muda huo, utasemaje mbele ya Allah? Utamjibu nini mbele ya Allah? Tulifikirie na hili. Sisi tuna marhala ya kupita hapa duniani. Tuna marhala ya tumboni, kituo cha kwanza tumboni, tuna marhala ya dunia, kituo cha pili dunia, tuna marhala ya kabri, kituo cha tatu kabri, tuna marhala ya yaum alqiyama. Tuna kituo cha yaum alqiyama ambapo kuna tula zamani wal umri wal mudda. Alafu kuna marhala tu khamisa, kituo cha tano ni kwenye pepo ya Allah. Wale ambao wamefanya makosa hawakutubia makosa yao wataenda katika moto. Vituo vitano hivyo. Na kituo cha sita maalum ni cha kwenda kumwona Allah kila siku ya yaumul jumaa. Wacha Mungu, manabii na mitume, mawalii na mashekhe na maswahaba na mujahidina waliokufa katika jihadi ya Allah, jihadi ya kweli ile ya kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila yaumul jumaa wanaenda katika buqatul hamdi, uwanja wa shukurani, kwenda kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii imethibiti hadithi ile kwa sahih, wacha Mungu hawa wenye sifa hizi siku ya kiyama maalumu yaumul jumaa kuna buqatul hamdi, uwanja wa shukurani, wanamuona Allah. Habari zake ni kubwa.
Hebu fikiria ukubwa wa mlima, fikiria ukubwa wa tembo, fikiria ukubwa wa bahari, fikiria ukubwa wa majini, fikiria malaika wanambaa mpaka 600, fikiria kuna mbingu saba, ardhi ziko saba. Fikiria mwanadamu alikuwa maji, alikuwa damu, alikuwa mifupa, akawa nyama, akaishi tumboni, alikuwa anakula damu ya mama yake ndio chakula, damu ndiko ndio chakula chake katika tumbo la mama yake. Akazaliwa, akaishi, akapita kwenye kaburi, akapita maisha mengine ya kaburini, akafufuliwa tena na mwili mwingine. Siku ya Kiyama majini atawaona, kuku atawaona, watu atawaona, malaika atawaona. Siku ya Kiyama mitume yote ataiona, umma wote atauona, kuanzia Adam mpaka Muhammad. Angalia ukubwa wa Mungu, unaofananisha uko wapi ukubwa wa Allah? Subhanallah, la ilaha illa Allah. Yote haya nimekutajia ni makubwa, lakini Allah ni mkubwa zaidi ya hayo. Yuko peke yake, hafanani na chochote, hajazaliwa, hana mshirika, yeye peke yake. Ukimfikiria sana Allah, basi inabidi umuogope na unyenyekee, na ukimfikiria sana zaidi kwa njia mbaya utakufuru. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Shida yake umnyenyekee, umwabudu, umtukuze yeye, umuone yeye ndio mkubwa. Allahu akbar, wewe ndio mkubwa Allah. Bas ukishamwambia hivyo Allah anafurahi. Subhanallah, umetakasika Allah, wa bihamdihi, na sifa zako zote njema kwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi ya Allah, huyo ndio Allah. Fikiria ukubwa wa Allah. Na jini cheche huyu anatuvuruga katika ibada za Allah, kwenye kumtambua Allah. Kuna watu wanapenda mihela, wanapenda maisha ya dunia, wamejisahau. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tula al-amal, al-maut yati baktata wal qabru sunduku al-amal. Ya man ishtagha, nani yule ambaye kashughulishwa ishtighali zake ni za kidunia tupu. Wa gharrahu tula al-amal, na akamdanganya maisha ya muda mrefu. Al-maut yati baktata, umauti unakuja ni ghafla tu. Wal qabru sunduku al-amal, na kaburi ndio sanduku, begi la kuhifadhi matendo ya mtu. La tarakananna ila duniha wama fiha falmautu la shaka yuthnina wa yuthniha i'mal lidali ghadi ridwanu khazinuha wa jarun ahmadi wa rahmanu nashiha kusuruha adhabu wa misku tinatuha wa zahfaranu hashishu nabitun fiha. Allahu akbar. Hapa ninakumbusha da'wa katika siku hii ya leo na katika mada hii ya cheche. Huyu cheche jini anatushaurisha da'wa, anatupotezea da'wa, yani mawaidha na mambo ya ibada, na ndio maana nimeingiza da'wa. Moja ya madhara ya jini cheche huyu fedhuli baladhuli, utusaulisha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana nimekukumbusha ndugu yangu, la tarakananna ila dunia wama fiha, usitegemee dunia na ulivyokuwemo ndani yake. Tazahad min at-tuqa fa innaka rahilu, beba zawadi ya ucha Mungu, wewe ni mwenye kupita. Tazahad min hayatika lilmaadi, beba zawadi katika maisha yako kwa kuelekea akhera. Wa kumi lillahi wajmaa khaira zadi, simama kwa sababu ya Allah na uchukue zawadi iliyokuwa bora. La tarakanna ila dunya kathira fa inna almala yujma'u linnafadi, usitegemee dunia sana, hakika ya mali unazokusanya ni kwa ajili za kuondoka na kupotea tu. Ukiyazungumza mtu, toa sadaka kwa sababu ya Allah, tutoe sadaka, tuwasaidie mayatima, tuwasaidie wajane, tujenge misikiti, tuende hija, tuende umra, mashekhe wasaidiwe, mashekhe wapate sadaka, dini ya madrasa ziende, madrasa majuzu. Wengi tunajisahau katika hilo. Ni jambo la hatari ndugu zangu. Jini cheche ni mbaya. Nimesema jini cheche huwaingilia akina mama, uvuruga pia. Namba mbili, uvuruga uzazi, utafuna kizazi. Namba tatu, uvuruga ndoa. Baba hataki ndoa, mama hataki ndoa, binti hataki ndoa, huyu hataki ndoa. Mambo ya ndoa ya halali leo ni mbaya kuliko zinaa. Leo zinaa imekuwa nyepesi na baraka, imepigwa na miuli ya moto. Zinaa ina raha. Mtu anakataa ndoa akamwambia, mimi sitaki tabu, sitaki utumwa, I don't like a slave life. Mimi sitaki maisha ya kitumwa bwana. Mimi nataka free life, freedom life, no more marriage. Ndoa kitu gani? Subhanallah, annikaha sunnati wa man raghba ani sunnati falaysa minni, ndoa ni sunna yangu, mwenye kuiacha sunna yangu si miongoni mwangu. Unaiacha ndoa, mtu anaishabikia zinaa, anataka maisha ya uhuru, ajitawale, ajione yeye, abadilishe mwanamme, abadilishe wanawake, anapojisikia ndoa afanye tendo la ndoa, sio amilikiwe kama mke na mume. Jini cheche, haya ndio madhara yake. Narudia, ana madhara ya kuwaingilia kina mama, ana madhara ya kuharibu mimba na ujauzito, ana madhara ya kuharibu ndoa, Ana madhara namba 4 ya kuharibu mfumo mzima wa ibada na anakukata matumaini ya maisha ya akhera. Yani kuna mtu anaishi akhera akumbuki kabisa, mambo ya Mungu hayataki kabisa. Na jambo la tano la kumalizia ambalo lilikuwa muhimu vile vile na jambo la msingi kwenye kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala na njia ya wasila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jini cheche ni mbaya, jini cheche ni hatari, jini cheche anatumiwa na wanaadamu wachawi kwa ajili ya madhara na kwa ajili ya kukudhuru na kuharibu mfumo wa maisha yako yote. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Allah atunusuru na atuongoze katika njia iliyonyooka na atupe neema na fadhila kwa baraka na wasila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila hadha wa hadha wa hadha wa billahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.